Ukiwa unaanza mahusiano na mtu, ni muhimu sana kujua kwamba huyu mtu ni mtu wa aina gani kuliko ni vitu vya aina gani anavyokupa. Kwa sababu kuna watu ambao wana karama tu ya utoaji, lakini tabia yao haifanani kabisa na watu ambao ni watoaji. Unaelewa? Lakini pia ukiwa unaanza urafiki na mtu, ni vyema ujue mienendo yake kuliko ile mienendo ambayo inasemwa na watu juu yake. Unaona? Ni muhimu sana kwa sababu itakusaidia namna nzuri ya kuishi na huyo mtu. Na kwa nini nimetolea mfano huu? Kwa sababu natamani ujue ni kwa nini ni muhimu sana kumjua Mungu kuliko kujua matendo ambayo ameyatenda Mungu. Unaelewa? Kwa sababu gani nasema hivi? Najua matendo ya Mungu yanaambatana na kumjua Mungu pia, lakini kuna matendo mengine ambayo Mungu anaweza pia asikufanyie. Inakuwa ni rahisi kwako kujua hapa Mungu amekasirika, hapa Mungu amefurahi, hapa Mungu anatenda, hapa Mungu hajatenda, hapa Mungu amefanya. Unaelewa? Nilikuwa nasoma kitabu cha Yohana sura ya 6 kuanzia mstari wa 26. Nikakutana na ile story ambayo inasema kwamba wale watu walimfuata Yesu sio kwa sababu walijua kwamba Yesu anaweza akafanya nini, akawaponya au akawatendea miujiza au akafanyaje, ila walijua kwamba Yesu anaweza akawapa chakula. Na ndivyo watu wengi leo hii tulivyo, tunashindwa kuwa na mahusiano mazuri na Mungu kwa sababu akili zetu huwa zina focus sana kwamba Mungu nikiwa na mahusiano naye atanitendea hivi na hivi na hivi na hivi, kwa asiponitendea hivi na hivi na hivi na hivi, basi huyo sio Mungu. Unaelewa? Kwa hiyo ni ngumu sana sisi kwetu kumwamini Mungu kwa sababu tuna tabia kama ya watu kama hao, kwamba tunahitaji chakula kutoka kwa Mungu, lakini sio tumjue Mungu ni mtu wa aina gani, ili tuweze kuishi naye, ili tuweze kukaa naye ndani yetu. Kwa hiyo leo nitakwambia kwa nini ni muhimu sana kumjua Mungu kuliko kujua vitu ambavyo Mungu amekupa. Cha kwanza kabisa, kwa sababu ndivyo Mungu anavyotaka na ndivyo Yesu pia alivyokuwa anataka, na akawaambia hao watu kwamba mnanifuata sio kwa sababu ya ishara, ila mnanifuata kwa sababu jana mlikula mkafanya nini? Mkashiba. Unaelewa? Kwa hiyo alichokuwa anamaanisha kwamba wanatakiwa wamjue kwanza Yesu kwamba yeye ni mtu wa aina gani kuliko kujua kwamba ni chakula cha aina gani alichowapa ambacho anaweza akawapa hata na kesho. Unaelewa? Kwa hiyo ninachomaanisha kwa kusema hivyo kwamba ni muhimu sana sisi tumjue Mungu kwa sababu Mungu ndivyo anavyotaka tumjue, ili tuweze kuishi naye, ili tujue undani wake zaidi na zaidi. Ndio maana Biblia inasema kusoma kwenye Ayubu 22:21, mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema atakavyokujia. Ukisoma kwenye Mathayo 6:33 inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake na mengine yote mtazidishiwa. Ukimjua Mungu kuliko matendo ambayo anayatenda Mungu, itakuwa ni rahisi kwako kuelewa principle za wewe kufanikiwa. Wengi wetu tunajua kwa sababu tu unamtaja Mungu, basi chochote ambacho unachokitaka utapewa. Hapana. Biblia yenyewe inasema kwamba nasi tunajua ya kwamba tukiomba anatusikia, tukiomba kulingana na nini? Na mapenzi yake. Lakini haya yote utayajuaje? Kama ukiamua kumjua na kumfahamu Mungu. Kwa sababu kama ukimjua Mungu na ukamfahamu Mungu, utajua kwamba okay, hapa Mungu anasema, hapa Mungu anatenda, hapa Mungu hajafanya. Sio kwamba anipendi, ananiwazia mema. Sio kwamba anitaki, ananitaka, ananijali, ananithamini, ananitambua. Unaelewa? Lakini kama ukiwa unajua tu matendo ya Mungu aliyotenda, kwako itakuwa ni ngumu sana kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu kama asipotenda, kama asipofanya, kama asipokuokoaje, kama asipokutendea kulingana na unavyofanya, tayari utahisi kama Mungu haexist. Mungu yupo, lakini kikubwa ni kwamba huwa tunatamani sana kuyaona matendo ya Mungu kuliko kumuona Mungu mwenyewe. Naelewa? Yaani tunatamani tu tunaona tu matendo yake, tunaona tu matendo yake kuliko kumuona Mungu mwenyewe. Na hicho kitu tumekileta kwenye maisha halisia leo hii. Ndio maana watu wanakutana na watu, tunakutana na watu wabaya. Sio wanakutana, tunakutana including na mimi. Tunakutana na watu wabaya. Kwa nini? Kwa sababu tunaangalia tu vile tunavyopewa, sio vile wale wanaotupa. Je, ni watu wa aina gani? Je, ni watu wazuri? Ni watu ambao wana impact kwenye maisha yetu? Naelewa? Kwa hiyo watu wengi sana leo hii tunashindwa kumuelewa Mungu kwa sababu hatujatafuta kumjua Mungu kama Mungu anavyotaka, ila tumetafuta kuyajua tu matendo ya Mungu basi, kwamba Mungu nikimuomba kitu fulani atanipa, nikimuomba samaki atanipa, nikimuomba mkate atanipa. What if asipokupa? Unaelewa? Hebu mchukulie mtu kama Ayubu, maisha yake jinsi yalivyokuwa. Maisha ya Ayubu yalikuwa ni maisha ambayo, fikiria umeenda mbele za Mungu, siku zote kwa haki, umefuata amri, sheria na kanuni, lakini upo katika nyakati ngumu ambazo umepoteza kila kitu, lakini bado Ayubu anamshikilia Mungu, bado Ayubu anamkumbatia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alimjua Mungu, kwamba ni Mungu yule yule ambaye hata asiponipa, hata akinipa, haimaanishi kiti chake cha enzi kimehamishwa, kimewekwa kingine. Yuko pale pale kwenye kiti cha enzi. Kwa hiyo ni muhimu wewe kumjua Mungu kwa sababu Mungu ndivyo anavyotaka na ndivyo itakuwa rahisi kwako kutengeneza mahusiano mazuri kati yako wewe na Mungu. Unaelewa? Kwa hiyo Mungu anataka umjue. Mungu hataki tu ujue matendo yake. Mungu anataka wewe umjue ili uweze kuishi naye, ili uweze kumtambua, ili uweze kujivunia hata zile nyakati za uchungu. Biblia inaposema kwamba furahini siku zote, kusoma kwenye Wafilipi 4 kuanzia mstari wa 4, haimaanishi kwamba siku za furaha tu, hata siku za huzuni furahi. Unaelewa? Siku zile za uchungu furahi. Najua ni ngumu, lakini ndivyo ambavyo Biblia imetuambia. Ndivyo ambavyo Biblia inavyosema. Lakini haya yote unaweza kuyatimiza kama nini? Ukimjua Mungu, kwamba Mungu ni Mungu wa nyakati zote. Kwa ni muhimu kumjua Mungu kwa sababu Mungu ndivyo anavyotaka. Anataka tumjue, sio tu tujue matendo yake, anataka pia tumjue yeye mwenyewe Mungu. Alafu kuna mtu ambaye umeelewa kwenye pointi ya kwanza. Lakini pili, kwa nini ni muhimu kumjua Mungu kuliko matendo Mungu ambayo amewahi kuyatenda zamani hizo? Kwa sababu itakuepusha wewe na ugomvi, itakuepusha ugomvi kati yako wewe na Mungu. Kuna watu ambao leo hii mna mafarakano na Mungu, unajua kwa nini? Ni kwa sababu mnamjua Mungu ambaye alipasua bahari ya Shamu, lakini hamumjui Mungu ambaye alimnyima Elizabeth mtoto mpaka uzeeni. Kwa hiyo mna ugomvi na Mungu kwa sababu mko kwenye sehemu ambayo umefika kwenye bahari ya Shamu. Kwa vyovyote vile mnataka Mungu apasue bahari ya Shamu, wakati wewe bado hata hujaikaribia ile bahari ya Shamu. Wakati Mungu anakuambia rudi, umefika ndio kwenye bahari ya Shamu, lakini izunguke, uzunguke hapo, ukishazunguka halafu mimi ndo nakuja nitafanya njia. Kwa hiyo haya yote utayajuaje kama ukimjua Mungu kuliko matendo aliyoyatenda? Kwa sababu Mungu anaweza kutenda matendo zaidi hata ambayo tumeyaona humu kwenye Biblia. Kwa sababu ni yule Mungu ambaye anatenda zaidi kuliko fahamu zetu, kuliko hata yale ambayo tunamuomba. Kwa ni muhimu sana kumjua Mungu kuliko kujua matendo ambayo Mungu ameyatenda, kwa sababu itakuepusha wewe na ugomvi na kati yako wewe na Mungu. Itakufanya kwamba umwamini Mungu hata kwenye zile nyakati ambazo ni ngumu mno, nyakati ambazo hazieleweki. Na ndio maana Yesu aliwaambia hawa watu kwamba nyinyi mnanifuata kwa sababu ya chakula, sio kwa sababu mliona ishara. Lakini mngekuwa mmeona ishara mngenifuata mimi, isingekuwa kuna misunderstanding kati yangu mimi na nyinyi hapo. Kwamba msinge tena kuja kunifuata chakula, mngekuja kuniomba kitu kingine. Kwa hiyo kama haujamjua Mungu, utapata ugomvi na Mungu kwa sababu mara zote utakuwa unaenda na ombi lako moja. Bwana Yesu ni mimi tena, Bwana Yesu ni mimi tena, Bwana Yesu. Kama nilivyosema kwenye ushuhuda wangu. Ukilala ukiamka Bwana Yesu, ukilala ukiamka Bwana Yesu. Lakini kama ukimjua Mungu, kama Mungu hajafanya ili labda ili la ajira, unajua kabisa kwamba lipo kusudi. Ngoja tugeukie upande wa kusudi. Mungu naomba nitimize kusudi la mimi kuwepo duniani. Mungu naomba nitimize kile nini ambacho umeniitia mimi nikifanye kwa muda huu ambao niko duniani. Lakini haya yote utayajuaje kama ukimjua Mungu? Lakini kama tu ukiyajua matendo ya Mungu, asipoyafanya yale matendo, asipoyatenda. Na sisemi kwamba Mungu hatendi. Mungu anaweza kutenda mengi zaidi. Lakini what if asipotenda kulingana na muda wako? Utamwacha Mungu? Utafarakana na Mungu? Kuna watu ambao mmefarakana na Mungu, mmemsusa Mungu kwamba kwa sababu hujatenda siwezi. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu bado hatujamjua Mungu. Kama tukimjua Mungu, hata kama hajatenda, hatuwezi kususa. Ndio kwanza tutazidi kumsogelea. Hebu fikiria mtu kama Daudi. Daudi anamuona Sauli anavyomfuatia, anamkimbiza pango hili na lile, lakini hatumuoni Daudi akigombana na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alimjua Mungu, alimfahamu Mungu. Tunamuona ndio Daudi kwenye Zaburi ya 6 analia kwamba Bwana, mpaka lini machozi haya? Lakini hatumuoni Daudi akifarakana na Mungu kwamba Mungu nakuacha na kutupa mbali. Hatumuoni. Kwa nini? Alimjua na kumfahamu Mungu. Kwa ni muhimu kwetu sana kumfahamu Mungu kuliko tunavyofikiria. Unaelewa? Kuliko tunavyowaza, kuliko tunavyoona. Kwa sababu itatuepusha sisi kuwa na ugomvi kati yetu sisi na Mungu. Lakini pointi yetu ya tatu, kwa nini ni muhimu kumjua Mungu kuliko uyajue yale matendo ambayo ametenda Mungu, kwa sababu itatujengea mahusiano mazuri na Mungu, yaani mahusiano yale imara. Unajua, ndio maana nimetolea mfano mwanzoni kwamba mtu ukishamjua mtu kuliko vile vitu anavyokupa, itakuwa ni rahisi kwako wewe kumuelewa mtu anakuaje, anafanyaje, akikasirika anakuaje, akifurahi anakuaje, akizungumza anakuaje, akifanya hivi anakuaje. So wengi wetu tunashindwa kumuelewa Mungu kwa sababu huwa tunaangalia tu matendo ya Mungu. Ndio maana hata kama Mungu akazungumza na wewe kupitia njia ya ndoto, hauwezi kuelewa kwa nini. Kwa sababu wewe unachotaka unataka tu. Kwa sababu unachotaka tu unataka Mungu akutendee, akutendee tu, akutendee, sio umjue. Na wakati Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wake. Tafuta kwanza kumjua Mungu. Je, huyu Mungu ni Mungu wa aina gani? Ni mtu gani? Unaelewa? Kuna wimbo ambao unaupenda leo unasema, wanaimba kwamba zaidi ni kujue. Kwamba tafuta sana kumjua Mungu, sio tu yale ambayo Mungu aliyatenda, lakini umjue Mungu ni Mungu wa namna gani. Ni Mungu yupi, unaelewa? Kwa sababu hata kama asipokutendea, je, una uhakika kwamba unamfahamu Mungu, kwamba Mungu hata asipokutendea kama wakina Danieli walivyokuwa wanasema kwamba unaenda sasa hivi kwenye tundu la simba, umekaa tu hapo hapo. Kuna watu ambao mnasema mnamjua Mungu, lakini Mungu asipokutendea kitu kimoja tayari ushageuka upande wa pili. Nyuki amekung'ata kwenye pua, ushamkasirikia Mungu. Yaani, Mungu. Lakini kuna watu ambao wanamjua Mungu hata kwenye zile nyakati ngumu, bado wanasema wewe ni Mungu, bado wanaletea jina lake. Mtu kama Ayubu. Hebu fikiria, ukiwa unamjua Mungu itakujengea mahusiano mazuri na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu despite kwamba Mungu alikuwa amemtenganisha Lutu na Ibrahim, lakini Lutu hakuwahi kumkasirikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamfahamu Mungu. Alimfahamia wapi? Kwa Ibrahim. Naelewa? Lakini pia kumjua Mungu kutakusaidia kuwa kama mwanampotevu, kwamba hata kama ukiwa umepotea, unaelewa, umepotea njia au umepotea kwenye jambo ambalo umelifanya, kwa sababu unamjua Mungu, kwa sababu ushawahi kuwa na mahusiano na Mungu, unamfahamu vizuri Mungu, utarudi, utakimbia, so utamkimbia Mungu. Kwa hiyo ni muhimu sana kumjua Mungu mwenyewe, kwa sababu itakujengea mahusiano mazuri na Mungu, itakujengea mawasiliano mazuri kati yako wewe na yeye. Kwa ukiwa unajua tu matendo yake, what if asipofanya? Labda akasema subiri, unaelewa? Je, unaweza kumsubiria? Je, unaweza kukaa pale kusogeza kiti na kukaa? Hayo ni miujiza. Lakini pointi yetu ya nne, kwa nini ni muhimu kumjua Mungu kuliko kuyajua yale aliyotenda? Ni muhimu kwa sababu utaepuka kudanganywa. Watu wengi leo hii wanadanganywa kwamba Mungu yuko kule, kama Biblia inavyotuambia, Mungu yuko kule, Mungu yuko huku, Mungu yuko kule, si wapi na wapi na wapi. Lakini ukimjua Mungu utaepuka na kudanganywa. Utaepuka kudanganywa na wakina Ba Yesu, unaelewa? Utaepuka kudanganywa na Mafarisayo na Masadukayo, kwa sababu utakuwa umemjua Mungu wewe mwenyewe. Unajua Mungu hivi ndivyo anavyozungumza. Huna haja tena ya kusema sijui nimtafute nani, sijui nimtafute msihiri, sijui nimtafute baba mganga, sijui nimtafute mkarimani. Hapana. Lakini kama unamjua Mungu utajua kabisa huyu ni Mungu. Mbona hata kwenye neno lake inasema hivi? Mbona hata kwenye neno lake anatenda hivi? Kwa unajua kabisa kwamba huyu ni Mungu, ndio yule yule Mungu anayefanyaga na kutendaga siku zote. Video yetu ya leo kwa kweli sio ndefu sana, lakini nitamani tu mtu ujue kwa nini ni muhimu kumjua Mungu kuliko matendo aliyotenda Mungu. Kwa sababu ukimjua Mungu hata asipokutendea haimaanishi kwamba yeye sio Mungu, ni Mungu, bado anabaki kuwa Mungu, bado anaendelea yule yule, ni Mungu yule yule, na itakusaidia wewe kutokuwa na ugomvi na Mungu. Kwa sababu ukimjua Mungu kuna vile vitu ambavyo Mungu hataki uvifanye, hautovifanya. Unaelewa? Kuna vile Mungu hataki uvitende, hautovitenda. Kwa hiyo ni muhimu sana kumjua Mungu wewe kama wewe, ili uweze kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Usiangalie tu matendo. Unajua watu wengi wanamsogelea Mungu kwa sababu wanajua kabisa nikienda kule nitashiba kama hawa watu ambao kusoma kwenye Yohana 6:26. Lakini hawaendi kule kwamba labda waone uzuri wa Yesu, jinsi ambavyo Yesu alivyo, anavyofanya vitu, anavyotenda vitu, au wanawaza tu matumbo yao na maslahi yao, kwamba miujiza, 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 ambacho sio kitu kizuri sana. Jina langu naitwa Tabitha, nawapenda sana. Mungu awabariki. Bye, see you next time.